Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii. Waumini waaswa kuendelea na majukumu yao ya kila siku huku wakizingatia tahadhari elekezi za kujikinga na COVID-19. Siku 100 za maombi zaendelea zikiambatana na tahadhari elekezi za kujikinga na virusi vya korona. Katika habari za kimataifa, wito watolewa kuendelea kuwaombea wauguzi wote katika sekta ya afya ulimwenguni. Na katika habari za muziki na maburudisho, mitandao ya kijamii kuwa sehemu ya kuunganisha makundi mbalimbali ya waimbaji. Uhali gani, na ni matumaini yangu unaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19, na nikukaribishe katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spola Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Rabson Nkoko ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuondoa hofu na kukubaliana na hali halisi ya COVID-19 pamoja na kuendelea na majukumu yao ya kila siku huku wakizingatia kanuni elekezi za afya. Tupate taarifa zaidi.
Tunashukuru sasa hivi kwa njia ya vyombo vya habari, magazeti, redio, television na hata mitandao ya kijamii, elimu imetufikia, na hata sisi wachungaji tunapata nafasi tunawaelezea waumini kwamba tuzingatie sana, tusilete utani, tusilete mzaha. Mathalani hapa ofisini, makao makuu mwa jimbo hili la Union ya Kusini mwa Tanzania, kila mfanyakazi amepewa barakoa. Hizi zimetolewa kabisa rasmi kwa kila mfanyakazi, ili mtu asiseme kwamba hana hela ya kununua barakoa. Ugonjwa upo, lakini tunachukulia kwamba umetuathiri ndio, na sasa tunahitaji kujirekebisha au kujiadjust, kuchukuliana na mambo haya na matatizo haya, kwa maana kwamba lazima tutafute njia ya kumwabudu Mungu, tutafute namna nyingine ya kuhubiri, lazima tuendelee kutoa zaka na sadaka, lazima tumtumikie Mungu na tusimame imara katika kipindi hiki, tusilegee wala kukata tamaa, kwa sababu Mungu yupo. Na mtu atafute riziki, asikae tu, atafute. Usikubali kufa ukiwa unapambana kwa namna moja au nyingine. Usikubali kusema kwamba mimi sasa ukajikuta hata unakufa kabla ya wakati wako. Jaribu utafuta, chukua tahadhari ili kwamba bado ukatafute riziki. Tafuta mahali palipo na shamba, ulime mahindi. Bahati nzuri mwaka huu mvua nyingi zimenyesha. Usiseme sasa naona ofisi imefungwa, naona shule imefungwa, naona sasa siwezi kuuza mama ntilie pale shuleni. Tafuta shughuli nyingine ambayo inaweza kukusaidia katika kipindi hiki cha magonjwa haya ya corona. Muombe Mungu. Mungu yeye sikio lake si zito, atakusikia, atakunusuru, atakuonyesha njia. Palipo na nia pana njia. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Mungu aweze kutusaidia na sisi tuwe tayari kufanya sehemu yetu.
Viongozi na watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wameendelea kushiriki huduma za maombi ya siku 100 huku wakiendelea kuchukua tahadhari elekezi dhidi ya COVID-19. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Herbert Nziku, mkurugenzi wa chama cha wachungaji na mratibu wa huduma za maombi, amesema kuwa pamoja na kujikinga bado tumaini kuu ni maombi.
Union ya Kusini makao makuu hapa Mbweni, pia tunaendesha huduma ya maombi kupitia masomo yanayotolewa kila siku asubuhi. Tunakutana, na tunapokutana, kwa sababu ya hali hii tunayoendelea nayo ya janga hili, tunakutana tukiwa na tahadhari kama ambavyo Wizara yetu ya Afya inavyosisitiza juu ya Kuwa na umbali kati ya mtu na mtu, tunajitahidi sana kukaa mbali mbali, kiti kimoja mita 1 kuelekea na nusu hivi mbili, anakaa mtu mwingine. Lakini pia ofisi yetu kwa kujali hilo imeleta barakoa au vitambaa vya kufunika pua na mdomo au maski, maarufu maski kama unavyoiona hapa. Kila mtumishi, kila mfanyakazi anakuwa nayo. Kwa hiyo hata tunapokuwa kwenye chumba cha maombi, pamoja na kuweka umbali mrefu kila mmoja kukaa mahali pake, lakini bado anakuwa amejihami kwa barakoa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumechukua hatua za kujikinga ambayo ni sehemu yetu sisi wanadamu kuweza kuifanya, lakini bado tunamtumaini Mungu kwa njia ya maombi tunapoomba.
Nao watumishi wameeleza vile ambavyo maombi haya yameendelea kuwa sehemu ya baraka na kuwatia nguvu kusonga mbele katikati ya kipindi hiki kigumu.
Kusema ukweli, ninao furaha ya pekee ninapojaribu kuangalia siku 100 ambalo kama kanisa la ulimwengu linatualika kushiriki pamoja. Ni jambo ambalo la furaha, lakini ndani yake furaha hii inatokana kwa sababu ya matumaini tuliyokuwa nayo kwa Mungu tunayemwabudu. Ni baada ya kuona ya kwamba kwa jinsi hali ilivyo, tiba pekee ambayo ni ya kutegemewa ni ya kugeuka kwa Mungu. Hizi siku 100 zina maana sana na zina mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Na hata tunaposhiriki masomo ya kila siku ambayo yamewekwa na kupatiwa, na kila unapopata fursa ya kupitia, inaleta faraja na kuona ya kwamba Mungu yuko karibu nasi kuliko tunavyodhani.
Katika siku hizi 100 za maombi ambayo yanaelekezwa na kanisa letu kuanzia katika General Conference, kuna masomo mbalimbali ambayo yanatolewa. Lakini katika masomo hayo, somo la siku ya Ijumaa lilikuwa limenitia nguvu sana. Lilikuwa nasema njoni mpumzike kidogo. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunapaswa kuinua mioyo yetu juu kwa maombi na kuendelea kumtegemea Mungu na kumtumaini katika kila hatua ya maisha yoyote ili tunaweza kupitia.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Nam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Kazi ya Mungu haiwezi kusimama kwa sababu ya COVID-19. Hayo yamesemwa naye Mchungaji Philbert Mwanga, mkurugenzi wa idara ya Shule ya Sabato na Huduma Binafsi katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, alipozungumza na Mbiu ya Kusini kwa namna ambavyo idara yake imepokea changamoto hii ya virusi vya korona na namna ambavyo wanajipanga kuendelea kukabiliana na mipango ya idara hiyo.
Katika Union ya Kusini mwa Tanzania tulikuwa na mipango mingi sana, hususan kwa ajili ya mafunzo ya Lay Congress na mafunzo maalum kwa ajili ya shule ya Sabato mwezi wa 4, lakini pia tulikuwa na mikakati kwa ajili ya mahubiri ya AMR TMI ambayo ingefanyika mwezi wa 5 kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 29. Lakini utaona hali ilivyo sasa ya magonjwa, ugonjwa wa corona, basi mahubiri haya tumeahirisha na mikutano yote tumeahirisha. Na sasa ninawapatia wito wa pekee sana waumini, washiriki wote ndani ya kanisa kwamba kazi ya Mungu haiwezi kukoma kwa ajili ya corona. Ni fursa ambayo Mungu anaweza kuruhusu kupitia ugonjwa wa corona watu kwa wasikivu wa kuweza kusikiliza zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa sababu ndicho kipindi ambacho tumeona kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa maombi. Kwa ningeendelea kuwasihi wachungaji, wazee wa makanisa, wakuu wa idara zote waweze kuhusika katika swala hili la TMI na uinjilisti. Kwa maana gani? Uinjilisti wa mtu binafsi kupitia magrupu ya WhatsApp, kupitia emails, kupitia masomo ya Sauti ya Nabii, kuwapatia watu wasome kwa mtu mmoja mmoja kufanya kazi. Maana mikusanyiko sasa hivi haikubaliki, lakini pia upande wa pili mahubiri ya hadhara hatuwezi kuyafanya. Na kwa sababu hiyo pia hata sababu za wageni tunagundua kwamba hazitaweza kufanyika kwa sababu ya hali hii ya kukusanya watu, kualika watu katika makanisa yetu kuja kuhudhuria sababu za wageni. Kwa habari ya watu wenye mahitaji maalum, ni kitengo ambacho cha muhimu sana. Tarehe 25 tutakuwa na somo maalum kwa makanisa yote Kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Naomba makanisa yote wazingatie hilo jambo, kuwafundisha, kujifunza, kuwatia moyo washiriki, kujali wenzetu wenye mahitaji maalum. Kipindi hiki kwao ni kigumu pia kwa changamoto mbalimbali, kwa sababu kuna wale ambao wasiosikia, yale ambao ni viziwi, kuna wasioona, kuna wale ambao ni wana hali ya matatizo katika miili au katika ulemavu wa miguu ama mikono na kadhalika. Kwa hiyo ninaomba sana tuwasaidie katika kipindi kigumu, maana kuna changamoto kutoka nje katika hali yao kama zile.
Naam, tukielekea katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, wazazi wameaswa kuendelea kuwapeleka watoto katika ibada huku wakichukua tahadhari stahiki dhidi ya virusi vya korona. Na kwa wale ambao wameshindwa kwenda, basi kutenga muda wao wa kutosha kushiriki na watoto ibada na madarasa ya kujifunza lesoni katika siku ya Sabato wawapo katika nyumba zao. Mchungaji William Izungo ametutumia taarifa ifuatayo.
Niwapongeze wazazi ambao mmeendelea kuwapeleka watoto kanisani pamoja na janga hili la korona. Endeleeni kufanya hivyo, lakini mchukue tahadhari zote, maana ni watoto ambao wanahitaji mwongozo na malezi ya wazazi. Kwa wale wazazi ambao sasa hivi wamechukua maamuzi ya kutowapeleka watoto wao kanisani, niwape pole, lakini pia niwatie moyo ya kwamba kwa sababu mmefanya hivyo kwa kuhofia maambukizi, nitoe ushauri kwenu ya kwamba kama mnaacha watoto nyumbani, msiwafungie nyumbani peke yao. Chaguaneni wazazi, aidha baba au mama abaki na watoto, na ibada iendeshwe kama kawaida pale nyumbani. Tuwe na ibada ya shule Sabato, lesoni ifundishwe ya watoto kwa aina zote, na mafungu yakaririwe na nyimbo ziimbwe, na pia iwe ni siku ya Sabato nyumbani, ya kwa maana kwamba watoto wavae vizuri na wawe na chumba ambacho kimekaa vizuri, maana tumechagua nyumbani kwa kanisa mahala pa kufanya ibada. Na tuchukue nafasi ya kueleza watoto kwa nini hawaendi kanisani. Tusiwaburuze tu, waelewe kwamba ni janga ambalo linaleta maambukizi na linaleta shida, lakini katika maelezo yetu tuwaeleze watoto wa kwamba tunamtumainia Mungu, na pamoja na janga hili Mungu yuko pamoja nasi. Tuwaelekeze kwenye maombi zaidi. Tuwe na nafasi ya ibada kuu kuwapa kisa ndani ya Biblia. Nasisitiza tu kwamba wazazi tuifanye Sabato kubaki kwa Sabato, na ibada ni haki ya mtoto. Tusiwache watoto nyumbani tukawanyima haki yao. Kwa hiyo tuchukue tahadhari zote, lakini ibada iendeshwe vizuri na watoto wafurahie kwamba leo ni siku ya Sabato, ni siku ya kukutana Mungu, ni siku ya kumwabudu na kumsifu Mungu wetu.
Mimi kama mzazi nahakikisha kwamba mtoto wangu ambaye nimeenda naye kanisani ananawa mikono na mimi nanawa mikono. Baada ya mtoto kunawa mikono, naamini kwamba mikono yake iko salama. Kwa hiyo tunaingia kanisani, na kwa sababu kanisani viti vimeshapangwa kwa utaratibu, watoto hawawezi kugusana. Tunaamini kwamba watoto hawa katika ibada watakuwa watulivu na watakaa katika hali ya utulivu mpaka mwisho wa ibada bila kugusana, na mikono yao kwa sababu ni salama. Kwa hiyo hata akigusa uso, kwa sababu mara nyingi ni vigumu sana kushindwa kugusa uso, lakini tunaamini kwamba kwa sababu wamenawa, basi wanaweza wasipate maambukizi. Lakini kwa sababu pia tunamtegemea Mungu na tunamuomba Mungu, tunajitahidi kwamba watoto wapate visa. Baada ya visa vile, watoto hawaruhusiwi kuwa na michezo kama waliokuwa na michezo na watoto wenzao hapo kabla. Lakini pia tunahakikisha kwamba watoto wenyewe kwa wenyewe wakitoka nje baada ya ibada hawasalimiani, hawashikani mikono. Kila mzazi anakuwa na mtoto wake. Kwa usalama wa namna hiyo, tunaamini kwamba watoto wetu tunawalinda, wanakuwa salama.
Lengo kubwa la kuja kanisani ni kumwomba Mungu ili ugonjwa huu uweze kutoweka. Na pia tunajua Mungu ndio tabibu mkuu wa vyote, anaweza kutoesha huu ugonjwa. Na utaratibu wetu wa kanisani, tunaendelea kuchukua tahadhari zote kwa kujikinga. Kwa tunapoingia kanisani, lazima tunawe mikono kwa sabuni, na pia tunapoingia kanisani tunaingia kwa utaratibu na tunakaa kwa kupeana nafasi, na viti hivyo vinakuwa vimeshapangwa kwa ajili ya kuachiana nafasi. Tunamuomba Mungu ausaidie auepushe huu ugonjwa uweze kuisha na watu tuweze kurudi katika hali zetu za kawaida.
Naam, tukielekea katika nyanda za juu kusini, tunapata fursa ya kutazama idara ya uchapaji inavyofanya kazi katikati ya janga hili la virusi vya korona. Pastor Robert Uto ametutumia taarifa ifuatayo.
Katika kipindi hiki ambacho dunia iko kwenye mtikisiko na msukosuko wa gonjwa hatari ambalo limejulikana sana, korona, Kanisa la Waadventista wa Sabato lina utajiri wa pekee sana. Kwanza kwa machapisho yake, lakini pia elimu iliyomo ndani ya hayo machapisho ni kitu cha muhimu sana. Na ukija upande wa afya, sasa hapo ndipo kuna vitabu vya aina mbalimbali ambavyo tumetoa kwa jamii vinavyoweza kuwasaidia. Nikumbushe kwamba kitabu mama katika vitabu vyote duniani ni Biblia. Na hiyo ukienda kitabu cha Mambo ya Walawi 11 na maeneo mengine, lakini Mambo ya Walawi hasa inaeleza kanuni ambazo zilikuwa zinaepusha maambukizi kwa Wanaisraeli. Hata katika kipindi hiki, kulingana na machapisho tulionayo, unaweza ukapata elimu kubwa sana. Kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba jamii au dunia inapata elimu juu ya mambo kama haya.
Katika kipindi hiki kigumu cha korona, watu wengi wanatafuta vyakula masokoni kununua kwa ajili ya kuhifadhi nyumbani ili viweze kutumika katika familia zao. Hivyo basi, na sisi kama washiriki wa kanisa tunahitajika kukusanya vitabu vya roho ya unabii katika majumba yetu ili viweze kusomwa na viweze kutusaidia katika maisha yetu haya magumu ya kipindi hiki cha korona, ili tuweze kupata neno la Mungu kwa ukamilifu liweze kutusaidia katika maisha yetu. Hivyo basi, mimi kama mama wa nyumba na familia yangu na watoto wamerudi nyumbani, hivyo asubuhi tunasoma kesha la asubuhi na vitabu vingine vya roho ya unabii, na hivyo basi nawahimiza watoto wangu pia na mimi mwenyewe ili tuweze kuvisoma hivyo vitabu vya roho ya unabii vitusaidie kumjua Mungu zaidi na viweze kutuepusha na mambo mengine ya kidunia. Napenda kukushauri msikilizaji na mtazamaji kwamba uweze na wewe pia kukusanya vitabu vya roho ya unabii ili uweze kusoma na familia yako na hatimaye viweze kukusaidia katika kipindi hiki kigumu cha korona.
Tunashirikiana na idara ya uchapishaji, tunagawa vijizuu. Machapisho ya vijizuu ni machapisho madogo madogo ambayo hayo huwa tunayagawa bure nyumba kwa nyumba, tukiwaambia watu juu ya ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo. Karibu tushirikiane katika kazi hii ya pekee yenye mibaraka mingi tunapomtumikia Mungu wetu wa mbinguni.
Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli, Jennifer Mrema alikutana na mhariri mwandamizi wa gazeti la Sauti Kuu na kuzungumza machache kuhusu uzalishaji wa gazeti hilo, na hapo kivulini mahojiano yalikuwa hivi.
Imani langu ni kwamba unaendelea salama ukiwa unachukua tahadhari zote za COVID-19. Na leo tutaangazia mwenendo mzima wa gazeti letu pendwa la Sauti Kuu, na kwa faida yako tu niko naye mhariri mwandamizi wa gazeti hili la Sauti Kuu, tukiangazia jinsi gazeti linavyopikwa. Na leo nikwambie tu ni toleo la 14, safari bado tunaendelea nayo. Naam, habari yako Messi?
Ni nzuri Jennifer.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Na kuona uko tayari kwa ajili ya kujikinga na hii COVID-19.
Na mapambano yanaendelea. Tunamshukuru Mungu tangu tuanze kutoa gazeti hili tarehe 23 Januari ya mwaka wa 2020, hivi sasa tumefikia toleo la 14 na tumekuwa tukipata habari mbalimbali, na habari zetu tunazipata kwa baadhi ya watu ambao pia ni washiriki wa kanisa letu ila Waadventista wa Sabato kututumia makala mbalimbali. Tuna makala za sheria, makala za unabii, makala za jiografia na Biblia, lakini pia makala za mazingira na uchumi, pamoja na habari ambazo zinaandaliwa kwa kushirikiana na watendakazi wote wa TAMC ambao ni waandishi wa habari pamoja na media centers zetu ambazo ziko katika union na katika conference zetu.
Mlango upoje kwamba kuna watu wanaweza kufanya kazi hii ya uandishi wakiwa nje ya hichi chombo cha habari cha hapa?
Naam, inawezekana kwa wale ambao wanatuandikia makala, wanaandika na wanatutumia, sio kwamba wote wako hapa katika ofisi za Sauti Kuu. Na hata waandishi wa habari wengine wanaandika kutoka katika Hope Media Center zilizoko Arusha pale Ntuku, STU, lakini pia Morogoro, Mbeya, yani wanatuandikia na kuzituma. Sasa wakishazituma, sasa sisi tutazihariri na tunazipanga katika muonekano ule wa gazeti na msanifu wetu wa gazeti, kisha zinakuwa tayari kwa ajili ya kuprinti na kulitoa gazeti kwa siku husika.
Mimi nikushukuru sana na imani safari bado inaendelea na pengine panapo majaliwa tena tutarudi kwenu.
Naam, safari inaendelea, tunazidi kumwomba Mungu kwamba azidi kutupatia uwezo wa kuendelea kuwafikia watu mbalimbali katika njia hii ya gazeti.
Asante, barikiwa. Na mtazamaji wa Kivulini, nakushukuru sana. Na imani umepata kusikia yaliyo mazuri na yaliyo mema zaidi kutoka kwake Mercy Kanaeli ambaye yeye ni mhariri mwandamizi wa gazeti la Sauti Kuu. Ni hayo tu, mimi nakushukuru. Naitwa Jennifer Mrewa, kwa niaba yake Spora Mseli tunasema kwaheri ni kwa sasa.
Asante sana Jennifer Mrema, na leo katika Mbiu ya Kusini tunakuletea kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Walaji wa bamia hunufaika kwa kupata utitiri wa viinilishe vilivyomo kwenye zao hilo ambavyo humpatia mlaji faida za kiafya takriban 20. Mojawapo ya faida za ulaji wa bamia ni kuwasaidia wanawake kuepuka na changamoto za kiafya zinazojitokeza kwa baadhi yao ambao huwa na siku zisizotabirika za mizunguko yao ya kila mwezi. Wapo wanawake wanaosumbuliwa na hedhi za mara kwa mara. Ulaji wa bamia utawasaidia kuondokana na tatizo hilo. Faida nyingine za ulaji wa bamia ni kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi ya mwanadamu.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi na baadaye tutarejea katika Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, endelea kubaki nasi.
Kukaa nyumbani ni moja ya chaguzi bora kabisa ya kuzuia kuenea kwa COVID-19.
Lakini changamoto ni namna ya kuzuia hofu, wasiwasi, mashaka na huzuni kufika katika nyumba zetu.
Kupitia mpango wake mpya wa Kaa Nyumbani na Yesu, Kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania.
Itakuwa ikitoa video na mabango ya namna ya kuwa na furaha, amani na tumaini nyumbani katika kipindi hiki cha janga la COVID-19.
Kaa Nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Karibu tena katika Mbiu ya Kusini, na hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii. Waumini waaswa kuendelea na majukumu yao ya kila siku huku wakizingatia tahadhari elekezi za kujikinga na COVID-19.
Siku 100 za maombi zaendelea zikiambatana na tahadhari elekezi za kujikinga na virusi vya korona. Katika habari za kimataifa, wito watolewa kuendelea kuwaombea wauguzi wote katika sekta ya afya ulimwenguni. Na katika habari za muziki na maburudisho, mitandao ya kijamii kuwa sehemu ya kuunganisha makundi mbalimbali ya waimbaji. Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Idara ya mawasiliano ya Amerika ya Kaskazini imeratibu makala yenye lengo la kutoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wote waliofanya kazi yao kikamilifu katika kuokoa maisha ya watu ndani ya janga hili la virusi vya korona. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hivi karibuni yaliyojiri katika safu ya mitandao ya kijamii kuhusiana na virusi vya korona ni tamthilia fupi inayoitwa Dear Coronavirus ambayo imetembelea wafanyakazi kutoka nchi 15 ambao wanajitolea kwa shauku yao wakati huu mgumu.
Tengo miedo.
I am scared.
Jeg er bange.
Sono spaventata.
Tous les jours, je vais sur un champ de bataille.
Dejo a mi familia.
Ich verabschiede mich von meinen Kindern.
I leave the safety of my home.
Og ég fer í stríðið gegn þér.
Contra ti.
Ne răvășești lumea.
Porti via vite preziose.
I will apply all measures necessary to save.
Na mchanganyiko wa wafanyakazi wa mstari wa mbele wanaoshughulikia moja kwa moja na hivi virusi vya korona, kwa wale ambao bado wanajiweka katika hatari ya kila siku kufanya kazi katika ukunga, msaada wa kisaikolojia wa kijamii kwa wasichana wenye shida mbalimbali au wapasuaji wa jumla wanaofanya kazi kila siku mahospitalini. Wanaume na wanawake hawa wenye ujasiri ambao wenyewe hawajioni kama mashujaa, lakini wanagundua changamoto za ziada kwa maisha yao ya kazi na pamoja na familia zao na wanapoendelea kutumikia jamii zao.
Dar, dragă coronavirusule,
I have taken an oath.
Un juramento para sanar a todos los seres humanos enfermos.
An oath to fight the fevers.
Un juramento para combatir la neumonía.
Hii ni video ya madaktari na wauguzi wa kweli kabisa wanaofanya kazi katika hali halisi, wakielezea upendo wao na kutupa ulimwengu wote kwa ujumla nafasi ya kusema asante. Hii ni video ya 5 katika safu ya video za Dear Coronavirus zinazozalishwa na timu ya uongozi wa Gain Ulaya kama mradi wa uhamasishaji umma kusambaza ujumbe wa matumaini ulimwenguni kote kwa ushirikiano unaozidi kupanuka. Shukrani zetu ziende kwa idara ya mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Amerika ya Kaskazini ambayo iliratibu toleo la wiki hii.
Na hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Tukiwa katikati ya changamoto ya COVID-19, makundi mbalimbali yameendelea kutumia fursa ya mitandao ya kijamii kama jukwaa la kuwakutanisha na wasikilizaji wao. Tunaungana naye Madui Manuel kwa taarifa ifuatayo.
Naam, asante sana Spora kwa kunikaribisha tena hii leo kutoka hapa Katy, Texas nchini Marekani. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi naona kutokana na janga hili la corona, kwa sababu waimbaji sasa hawaruhusiwi kwenda kwenye nyumba za ibada au katika kumbi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma ya uimbaji. Wameamua kutumia mtandao, kwa maana ya mitandao ya kijamii, kwa kutumia mtandao wa internet ambao ni njia madhubuti kabisa ambayo inatumika sana hapa nchini Marekani, nyumbani, lakini pia katika maeneo ya kazi ama katika nyanja zozote ambazo unaweza kuzitaja. Kwa hiyo katika fursa hiyo wameamua kutumia mitandao ya kijamii na hasa mtandao wa kijamii wa Facebook, mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia pamoja na YouTube. Na kama tulivyoona juma lililopita, uliona ule wimbo ambao umeimbwa na kwaya nzuri kabisa ya vijana ambao ni wanafunzi ambao kwa sasa hivi wako likizo, kutumia hiyo teknolojia ambayo sasa hivi wanaita Visual Choir. Ni teknolojia ambayo inaonekana kushamili sana hapa nchini Marekani. Lakini sasa tukija katika mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, kwa kutumia ule utaratibu wa Facebook Live ambapo mtu anaweza kutumia mtandao wa Facebook akiwa na internet nyumbani au mahali popote alipo, kwa sababu muda mwingi tuko nyumbani. Kwa hiyo huko ndiko sasa hawa waimbaji nao wameamua kutumia hiyo njia ya mtandao wa kijamii wa Facebook kuweza kuwafikia watu ambao wanawafuatilia. Kwa mfano waimbaji wa Geiza kwa kutumia ukurasa wao unaitwa Geitha Music ambao wana wafuasi wapatao 6,092. Kwa hiyo Geiza amekuwa ametumia njia hii ya kuwapa nafasi kila siku waimbaji tofauti tofauti ambao huwa wanaimba kwenye ule utaratibu wake wa kufanya yale matamasha makubwa hapa nchini Marekani. Na nimaliza kwa kusema hivi, kuna mwimbaji mmoja hapa nchini Marekani aliamua kufanya tamasha akiwa nyumbani kwake, na watu waliweza kutazama hilo tamasha kwa kulipia $1 kwa kila mtu. Kwa hiyo ulikuwa unalipa $1 unatazama hilo tamasha. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine ambayo tunaweza kuitumia waimbaji kuweza kuwafikia watu mbalimbali. Na nimefurahi kwamba huko Tanzania Samuel Mwanzini kutoka Dar es Salaam aliweza kufanya ile challenge kwa kutumia mtandao wa Instagram na aliweza kuwakaribisha marafiki zake, na unaweza kutumia hiyo teknolojia kwa kuunganisha kipande cha kuimba wimbo mmoja na huo wimbo kwa kukutanisha waimbaji tofauti tofauti. Lakini pia Edina Matinda akiwa hapa Marekani ambaye ni Mtanzania, naye aliweza kutumia hiyo challenge kutumia mtandao wa kijamii wa Instagram kuweza kufanya challenge ya wimbo wa vitabuni ambao umefuatiliwa na watu wengi na wakashiriki katika hiyo challenge. Kwa hiyo ni nafasi kwetu waimbaji na waimbaji ambao wanatazama kipindi hiki kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kutumia internet kuweza kuwafikia watu mbalimbali hivi sasa katika hii lockdown ambao wanasema kaa ndani ili uweze kuwa salama.
Na tukiwa tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata kutoka katika gazeti letu la Sauti Kuu. Yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Nikianza naye Sam Mwipa, yeye anasema ni vizuri tuendapo kanisani tushiriki ibada kikamilifu. Lakini Blessing Bwenya yeye anasema sio vema kwenda kanisani kwa kujionyesha, madhara yake ibada yote ikiendelea hupati chochote. Twendwe kwa mwili na roho pia. Lakini Kylie Muta yeye anasema ni vema kuja kanisani kwa nia ya kuabudu, mawazo mengine yote tuyaache nyumbani. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa wiki hii, na umekuwa nami Spora Mseli. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na tukutane tena panapo majaliwa juma lijalo, wakati na muda kama huu. Mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti katika Mwangwi wa Zaburi, na ndiyo yanatuhitimishia Mbiu ya Kusini katika juma hili. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea habari hizi, ninakutakia wakati mzuri. Tafadhali endelea kuchukua tahadhari stahiki dhidi ya virusi vya korona, wewe na wanaokuzunguka.
Uamkapo asubuhi, rabuka awe wa kwanza, kwani yeye ni mlinzi katika chako kitanda. Kabla ya kwenda kazini, muombe kwanza Muumba. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Kabla ya kwenda kazini, ombi kwake Maulana akupatie ujuzi kutenda kazi murua, akujalie ushindi kuepuka kutumbuka. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa.
Mungu awe kiongozi katika yako familia, akiongoza jamii kupindapinda hakuna, akishika usukani nyumba zetu imara. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Katika yako mapato alokupa mwenye enzi, ondoa roho ya choyo ya Anania na Safira. Mpe Mungu kisichochongo, kwani yeye ni wa kwanza. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa.